Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, nafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Pia unazungumzia kwenye kombe la FA wakiweza kutoa mara 2 mfululizo, huko kwenye klabu bingwa barani Afrika wakiweza kutolewa hatua ya awali, lakini wakiweza kudondokea kule kwenye kombe la shirikisho. Wameweza kupangiwa ratiba yao, lakini kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara mambo bado yamekuwa ni magumu kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi. Ushindi umekuwa ni mdogo. Sasa ukiachana mchezo ambao uliweza kumalizika, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliowakutanisha kati ya Simba dhidi ya Coastal Union, mchezo uliweza kumalizika kwa bao kwa 0-0, huku Wekundu wa Msimbazi wakiweza kugawana pointi 1 na Coastal Union. Sasa mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa raundi ya 6 kwa Wekundu wa Msimbazi unachezwa hapo kesho. Mchezo huu utakutanisha Wekundu wa Msimbazi na NAMUNGO. Unafahamu NAMUNGO na wenyewe wamekuwa katika hali mbaya baada ya kuweza kupoteza michezo kadhaa. Pia Wekundu wa Msimbazi na wenyewe wamepoteza michezo kadhaa, ingawa wamekuwa wakiweza kutoa draw. Sasa kila mmoja ataingia uwanjani akiweza kutafuta alama 3 ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri zaidi. Sasa kumetokea taarifa kutoka kwenye vyanzo vya Wekundu wa Msimbazi kwamba kuna nyota takriban kama 6 watakosa mchezo huo dhidi ya NAMUNGO, na kila mmoja ana sababu zake ambazo zimemfanya aweze kukaa nje kwenye mchezo huo. Kwa kwanza kabisa niko na Enoki Nonga Baka aka Varane, moja kati ya beki muhimu kabisa ndani ya Wekundu wa Msimbazi sasa hivi, beki ambaye aliweza kusajiliwa msimu ulioanza huu kwenye dirisha kubwa, uliweza kushuhudia Enoki akitoka Kongo kuja Wekundu wa Msimbazi. Enoki anakosa mchezo huu baada ya kuweza kulimwa kadi nyekundu na mwamuzi kwa kitendo cha kumpiga kichwa mchezaji wa Coastal Union na kuweza kukosa michezo takriban kama mitatu hivi. Kwa hiyo adhabu yake itaanza kwa mchezo huu wa NAMUNGO. Mtu mwingine unazungumzia Tadeo Lwanga, engineer mkata umeme mwenyewe, anakosa mchezo huu kwa sababu alipata majeraha, kwa hiyo ukuweza kumuona kwenye mchezo uliopita, kwa hiyo na mchezo huu pia atakosa. Kwa hiyo unafahamu pia umuhimu wa Tadeo Lwanga kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, amekuwa ni muhimili mkubwa sana pale kwenye kikosi hicho, kwa hiyo anakosa mchezo huo. Huku Chris Mugalu unafahamu sasa hivi amekuwa yuko nje kwa muda, na hiyo yote inasababishwa na majeraha ambayo aliweza kuyapata kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kabla klabu bingwa hawajaenda kutolewa, aliweza kucheza mchezo lakini akaweza kuumia. Kwa hiyo Tadeo Lwanga na Mugalu watakosa kwenye mchezo wa NAMUNGO. Mtu mwingine ni Pape Ousmane Sakho, unafahamu kijana mdogo huyu alikuja Wekundu wa Msimbazi machachari kweli kweli, lakini hakuweza kuitambua Ligi Kuu Tanzania Bara, wakaweza kumfanyia figisu baada ya kuweza kumuumiza kwenye mchezo wa Dodoma Jiji. Kwa hiyo majeraha yake yalianzia hapo, kwa hiyo naye anakosa mchezo huo. Pascal Serge Wawa pia ni majeruhi, na Kibu Dennis yeye ni majeruhi, lakini ingawa kuwa aliweza kuwakwaza mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi kwa sababu aliweza kukosa magoli mengi sana kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union, lakini mchezo huo hapa anakosekana kwa sababu ya majeraha ambayo ameyapata. Bana, hii ndio orodha kamili ambao watakosekana kwenye mchezo dhidi ya NAMUNGO. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Kukosekana kwa nyota hawa Simba watakosa ushindi kweli?